Maana makanisa ya siku hizi ni vioski, vioski vya ushetani tu. Wewe unakuja uchi, wewe unakuja uchi, umevaa uchi kwa kanisa kuja kuvuvua wanaume hapo. Hao wanaume unajua ni wajinga sana. Wakikuangalia tu, kuna kompyuta ya zamani inaamuka. Wewe umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Anaangalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Wewe vaa vizuri, wacha umalaya kanisani, muuaji wewe. Bado waweka mapini huko, waweka masikio hii sita, masikio hii sita, umalaya tu.
Thank you for choosing to watch this video. Make sure you watch till the end.
Sometimes si ati wanaume hakuna wa kukuoa, eh? Lakini wewe umekuwa jukukaranga tu, umekuwa big G. Watafunwa tu, unatupwa, wanatafunwa tu, unatafunwa tu, sweetheart baby, sweetheart, mtu anaondoka. Eh? Sweetheart mwake inaisha. Microphone testing, unatestiwa. Hata wewe ni mjinga tu.
Oh my God.
Unatestiwa mwaka mbili. Ai. We ng'ombe tu wewe.
Hey, hey. Hey, Papa Emeka.
Unatestiwa na mwanaume miaka 2 kwa nini? Why this man is wasting your time? Nitakuja hapa next year. Kama utakuwa hujaolewa usikuje hapa hiyo crusade. Utakaaje kama miti peke yako? How? Huyo Mungu mwambie Baba, nimechoka. Nimechoka mimi. Kufunga mlango ni wewe, kufungua ni wewe. Na wale mtaokoka na wale mmeokoka, vita ni kawaida, vita ni nomo, kutukanwa ni nomo. Mimi ndiye James Maina, nilikuwa nikiandikwa kwa magazeti kila saa, magazeti ya Kingiliama wamanyire Ng'ang'a, ya Kikuyu ni muronire Ng'ang'a, ya Kikamba ni muronire Ng'ang'a nyokwe. Eh? Niko hapa tu, watapigana na wewe na hawatakuweza. Maana makanisa ya siku hizi ni vioski, vioski vya ushetani tu. Wewe unakuja uchi, wewe unakuja uchi, umevaa uchi kwa kanisa kuja kuvuvua wanaume hapo. Hao wanaume unajua ni wajinga sana. Wakikuangalia tu, kuna kompyuta ya zamani inaamuka. Wewe umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Anaangalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Wewe vaa vizuri, wacha umalaya kanisani, muuaji wewe. You are a killer, eh? Kanisa imekuwa ni kama kilabu, wanakuja na tuvitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niwekee track number 1. Ngui ino. Mauaji hawa. Mkuve wenyewe, eh? Bado waweka mapini huko, waweka masikio hii sita, masikio hii sita, umalaya tu. Na unasema Bwana asifiwe. Wewe sema shetani asifiwe. Huyo Mungu, can I ask you a question? Hii ni mafuta taa, sawa? Kwa mfano, ni mafuta taa hii. Sawa? Si imeisha? Imeisha. Si ndio? Hii chupa itanuka ama haitanuka? Eh? Itanuka. Mungu akae kwako ukose kunuka hata kama Mungu nini? Ubaki tu na makasha bakata balabashaka. What is that? Limakasha bada bada nonsense. Na uko na puliza, uko na tala, uko na mwala. Wacheni uongo uongo tu. Bakada bakata libikata bakata. What is that? Nielezee na Kikuyu. Huyo Mungu asikiagi Kikamba ni Mungu aina gani? Mungu anasikia kila lugha. Mtu asikwambia ati mpaka uongee la makata bakata ati ndio lugha ya mbinguni. Hata nimekasirika sasa. Simu niambie pole. Mombasa ni kwa pole la karibu.
Allah. Allah.
Eh? Kwa hivyo wale mtampokea ujue kutoka siku hiyo wao watakuwa kisirani. Mimi ni kisirani. Mimi ni kisirani. Can I show you Deuteronomy 2:24? Tasoma na Kisugu, wale hamjui mwende nyumbani sasa. Naenda America. I am not in Kiswahili.
And guys, before we continue, nataka msikize kutoka hapa hadi hii episode ikaishe. Kama wewe ni mjanja utatoka na kitu. Pastor Maina here had a strong, si strong, strong points, si moja. Kama wewe ni mjanja utasikiza na utatoka hapa na kitu. Anyway, let's watch.
Nilikuwa napika jioni, hiyo nitakula jioni, asubuhi yake ndio nitalaukia asubuhi. Sikuwa mlafi kama wewe, walafi mpaka unapuliza ndio ununue nyama, maskini wewe, na ufe.
Kwa nini unashindwa kujipima? Ukitaka kujua wewe ni maskini, unatawalwa, unapita, unatawalwa na nyama, unapita. Ukitaka kujua mwisho wako wewe ni maskini, ukitaka kujua wewe ni tajiri, huwezi kula, huwezi tumia pesa zako zote ukose saving. Hata kama unapata 5,000, hata kama unapata pesa ngapi, utakaa kanyumba. Hiyo kanyumba nilikuwa nakaa ni ya shilingi 70, 70 shillings per month. Wewe ni mlafi, unaenda kukaa nyumba sijui ya 10,000, mshahara ni 20,000. Sasa nyumba ya 10,000 na mshahara ni 20,000, imebaki 10,000. Haya, 10,000 zimebaki, umezaa kama kuku, watoto wanne hapa, eh? Diaper sijui nini sijui nini. Sasa so what? Inabidi upulize. Control yourself. Mungu hawezi kutawalwa na kile kiko nje. Control. Kaa kanyumba hata ya 1,000 huko ndani, na usipeleke mtu kwako. Tutaonana baadaye, niko na haraka. Finished. Usipeleke mtu kwako, maana ukimpeleka kwako, kesho utaenda kwake ukute masofa set na ma TV, itabidi ukapulize. Usiende kwa mtu na we usimwalike kwako. Siku utamwalika ujue uko sawa, maana utaenda kwa mtu ukute ki TV kikubwa na ni cha kukopa, eh? Amekopa puliza simu hii simu saa hii zimeletwa simu, unalipa sijui 100 kwa siku, sijui unalipa ngapi, imemeza watu wote. Simu ya touch screen. Umaskini tu wa ushetani wa Safaricom, umaskini wameletea watu. Hiyo simu mtu anaenda nayo, mtu ameshika, eh? Maana akiweka kwa mfuko ikianguka pressure itaenda 500.
Oh my God.
We nunua kasimu kamulika mwizi, kakiibiwa namwambia, "Hey, niangushie hiyo laini, enda nayo wewe, nipe laini." Kamulika mwizi tu 2,000, na mkiwa na watu unakaweka kwa mfuko, ukisikia kanalia unatoa, "Halo, nitakupigia baadaye kidogo." Maana huyu amewekelea matasi skrini hapa na ni ya kupuliza, ni ya mkopo. Salimia mtu mwambie, "Mind your own business." Ukitaka kujua uko na Mungu na uko na uwezo, you control yourself. Wewe mwanaume unafanya masturbation how? Wewe kotale ya mtu unafanya masturbation nini? Unaua watoto wako, labda hapo ndio kuna mtoto mkubwa unafanya masturbation.
Oh my God.
Eh? Sasa ukishaoa itabidi sasa ukunywe Viagra, ukunywe sijui mwarobaini, ukunywe nini. Ndio naona wanaume wanakufa kufa tu kama takataka na mapresha, sababu chakula ni hizi. Unaanza mambo ya wanawake mpaka unatamani mpaka unafanya masturbation, unatamani kufanya mara 20. Wewe mjinga wewe, mara 20 utapewa kirauni? Hata ufanye mara moja, nani anajua ulifanya mara moja? Mjinga wewe. Na wanawake ni wakora, hawa ni wanyang'anyi, wakora hawa. Kama Mungu tutarudi duniani, tutakaa Uganda na wakae Kenya. Ya, maana angalia, mtu mnakula naye nyama anaenda kuukamua hiyo nyama mmekula mtu kuota kuota. Mkienda kwa nyumba mnafunga mlango, anakutolesha jasho hapo.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kula ni jasho. Ah, wenda wakora hawa. Huoni wanaume ndio wanakufa sana, sababu huko watoto sijui diapers ni wewe unanunua, nywele ni mwanaume, sijui Kenya Power ni mwanaume, kila kitu. Ah, Yesu njoo tuende mbinguni sisi, tuwaache hawa wakae hapa wenyewe.
Yeah, and that marks the end of our today's video episode. Thank you for watching manze. Make sure umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment, umefinya notification bell. Yaani kila kitu umefanya, eh? Mniambia hapo comment section, how is today's video episode? Niliwaambia kama unaona makosa iko mahali, niambie, I'm here to rectify. Kama unaona kuna makosa iko mahali unaniambia fanya hivi, fanya hivi, hivi haiendi hivi, mimi niko tayari ku rectify. Anyway, tupatane in the next video episode. For now, bye bye.